Okay, tukiwa ukingoni mwa mwaka 2023, tukiwa tunautazamia tazamia mwaka mpya mwaka 2024. Moja kati ya jambo ambalo limeripotiwa ni pamoja na watu 69 kudai talaka ndani ya wiki 6. Sasa hili ni moja kati ya janga ambalo limekuwa likizungumzwa kila itwapo leo, mgogoro ama migogoro ndani ya ndoa. Ndoa zimekuwa zikivunjika kila itwapo leo. Sasa wanandoa 61 wamepeleka maombi ya talaka kwa ajili ya kuvunja ndoa zao katika baraza la kata ya Kivavi, halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe kwa kipindi cha mwezi mmoja na wiki mbili kuanzia Novemba hadi Disemba 20 mwaka huu. Kwa mujibu wa Ayo TV ambayo imezungumza na mwenyekiti wa baraza hilo Muhimba Payovela aliyethibitisha kupokea migogoro mingi ya wanandoa kuliko ya ardhi, huku akieleza kuwa sababu kubwa ya wanandoa wengi kudaiana talaka ni kutoaminiana na wengine kuendekeza tamaa. Watu wanachiti sana ndani ya ndoa. Sasa alinukuliwa akisema hivi, ndoa 61 kila mmoja anataka kuvunja ndoa yake. Hakuna anayekuja kusema anataka kusuluhisha, bali kila mmoja anasema sitaki tena ndoa. Huyo ni Payovela ambaye alizungumza hivyo. Sasa baadhi ya wananchi na wa miji wa Makambako wamesema maombi ya talaka kwa wanandoa yanachangiwa na wengi wao kutoridhika na walichonacho, na baadhi ya wanawake kutaka usawa ndani ya ndoa zao, huku wengine wakitaka kuzivunja kutokana na vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa. Sasa sababu ni kama hizo hapa ambazo zimetajwa, kuwa na tamaa, wengine wanataka usawa, wengine wamesema unyanyasaji. Sasa mimi nataka nipitie baadhi ya maoni ya wadau na Watanzania, kwa nini pengine ndoa zinazidi kuvunjika kila itwapo leo. Sasa mmoja kati ya mdau ameandika, shetani kakamata kitengo cha familia kwa nguvu zote. Unaweza ona kawaida, ila hii ni hatari mno. Familia 61, watoto wangapi watapoteza familia kamili kwa tukio la kuachana kwa wazazi? Mwingine kaandika hivi Tanzania ndoa za mkataba hamna eh? Yaani tufunge ndoa mwaka, tukiona tunataka kuongeza tunaenda tunasaini mwaka tena. Huyu ameshauri basi zije zile ndoa kama ambazo zipo huko kwenye nchi zilizoendelea, watu wanakuwa na ndoa za mikataba. Ukiona namna gani vipi unasaini mkataba mmoja lakini mwaka mmoja, lakini ukiona uko vizuri unaweza kuongeza mkataba. Mwingine kaandika bora waombe talaka kuliko kuvumilia visivyovumilika kwa kigezo cha ndoa na kufanya harusi kubwa. Mambo yakiwa tofauti na mategemeo, ni vyema kuchagua maamuzi mazuri kwa afya yako ya akili na maisha yako. Mwingine kaandika yani nikiangalia kuna mtu kaolewa kwa show off, sasa hivi kapauka hatari, anatembeza uji. Mwingine kaandika kama uko single furahia huo wakati, kuna watu wanatamani kuwa wewe kulala hivyo sawa. Kaandika maneno fulani ambayo sio mazuri. Mwingine kaandika havielezeki, ila kiufupi ambao bado mpo nje msikurupuke. Oh, hapana, tusikurupuke. Amewakumbusha wale ambao wapo kwenye ndoa, ambao hawajaingia kwenye ndoa na kuwataka wasikurupuke. Mwingine kaandika ndoa za Tanzania hazina formula, yani ni bora kuolewa na mwanaume au mwanamke anayekupenda, si unayempenda wewe. Siku mapenzi yakiisha na mkaishi kimazoea, mwisho ni majuto. Na acheni kuingia kwenye ndoa kwa kutumia uchawi. Siku uchawi ukiisha ndo visanga. Omba Mungu akupe mume au mke wa ndoto yako. Destiny Helpers. Huyu amewakumbusha watu. Kimsingi swala la ndoa ndo kama hivyo, na Watanzania wamezidi kutoa maoni yao kwa nini ndoa zinazidi kuvunjika. Na hii habari tumeichukua hapo kwa Ayo TV ambaye amefanya mahojiano na mwenyekiti wa baraza la Payovela. Sasa mimi nisiwe mwingi wa maneno, nikuachie pia na wewe nafasi mfuatiliaji wa VOT Media. Je, pengine unahisi ni nini kinasababisha ndoa nyingi kuvunjika? Watu wanavunjika kila ndoa zinavunjika kila itwapo leo, watu wanaachana. Je, unafikiri wale watoto wanakuwa na maisha ya aina gani? Mimi nisiwe mwingi wa maneno, nikupe nafasi ya kutoa comment yako kupitia channel yetu, YouTube channel yetu, na mimi ni Latifa Leonard Kita, na huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapa VOT Media. Asante, tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.